Mungu amekuona. Umeteseka sana. Kama iko imani, Mungu anaweza kuamua. Mungu ana uwezo wa kukata mateso. Na leo tutakwenda kumwomba Mungu. Haleluya. Mungu afutilie mbali mateso yako. Mungu akomeshe methali ya maumivu ulionayo. Mungu ameongea mambo matatu. Anasema ameona, anasema amesikia, alafu anasema amejua. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Jehova aliyeona, aliyesikia, ambaye anajua, leo atashughulika na mambo ambayo yamekutesa. Pokea hilo kwa jina la Yesu. Nami ninaomba kwa njia ya imani tulifurahia hili neno na ulipokea pasipo shaka. Ili neno litakwenda kuzaa, ili neno litakwenda kuumba. Neno la Mungu halifungwi na kitu chochote. Linataka udongo mzuri. Neno linataka udongo mzuri utakaopokea ile mbegu. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema tumezaliwa kwa mbegu isiyo na uharibifu. Tumezaliwa kwa neno, neno lenye uzima tena udumuo. Unajua neno lina uwezo wa kukuzaa. Neno linaweza kuleta ukurasa mpya kwenye maisha yako. Neno lina uwezo wa kutimiliza ndoto uliyokuwa nayo, lakini lazima neno hilo likuzae, na ndipo linaleta matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, pamoja na kwamba nimeona mateso yao, ni kweli nimesikia kilio chao, maumivu yao ninayajua, lakini akamwambia Musa hivi, akasema Musa, sasa nimeshuka. Mruhusu Bwana ashuke katika ndoa yako, pokea hilo kwa jina la Yesu. Nasema mruhusu Mungu ashuke kwenye maisha yako, pokea hilo kwa imani katika jina la Yesu. Unajua imani ni kupokea neno la Mungu. Unasema asante Mungu kwa sababu kupitia ujumbe huu najua umekwisha kushuka. Mimi sio mgonjwa tena, mimi sio dhaifu tena, kwa sababu neno lako la kinabii limesema, na neno la kinabii halipingwi, linatafuta udongo mzuri tu. Siku moja nabii akaachilia neno la kinabii. Kuna watu walikuwa na njaa kiasi kwamba wakala watoto. Nabii akatumwa na Bwana. Alipoona ile hali, nabii alipofika aliongea kama mchezo, akasema kesho majira kama haya watu watakula na kunywa. Oh my Lord, hallelujah. Kama utani tu, kesho majira kama haya watu watakula na kunywa. Anazungumza mahali ambapo akili hazipokei, mazingira hayaruhusu, lakini neno la kinabii linapokuja halizuiwi. Unaweza ukalizuia wewe, litakwenda kwa mtu mwingine. Unaweza ukalikataa, litapenya, litapita juu yako, litamkuta mtu aliye nyuma. Neno la Mungu likiachiliwa linatafuta kutimia. Haleluya. Haliangalii sura ya mtu, haliangalii ustaarabu wake, haliangalii elimu, lakini linaangalia imani alionayo mtu. Yule mtu anapokea. Oh, haleluya. Hata kama wewe ni Mnyakyusa leo utakwenda kupokea, ili mradi umeandaa moyo wako tayari kupokea. Hata kama ni Mkwere utapokea, hata kama anakudharau utapokea, ili mradi umeshaandaa kupokea sauti ya Mungu aliye hai. Haleluya. Neno akasema nimeshuka. Mungu kupitia neno lake ameshuka. Haleluya. Fungua moyo wako, pokea kwa jina la Yesu. Anasema ameona mateso yako. Wewe ndio unayejua. Yaani wewe na Mungu ndio unajua unayopitia. Haleluya. Mateso mengine ni aibu hata kumwambia mtu mwingine. Hata wachungaji tunashinda kuambia. Lakini hayo mateso umekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Sasa kwa neno hili, haleluya, unaweza ukashangaa katika jina la Yesu Kristo, Mungu anafuta hiyo methali ya mateso. Nami naomba Mungu afute katika jina la Yesu. Afute katika jina la Yesu kile kinachokutesa, lile teso ambalo linakuumiza. Hata kama ulijichanganya mahali penye furaha na kicheko, ukikumbuka unasikia moyo wako unapiga haleluya, kwa sababu kwako umekuwa kama mwiba.
My Lord, pengine Mungu anajua kilio unachokipitia. Wakati mwingine watu wote wakilala, unabaki peke yako, ukianza kutafakari unashangaa machozi yanakutoka, machozi ambayo hayana wa kufariji, machozi ambayo hayakatiki, lakini siku zote amedumu. Kama unaamini kwa jina la Yesu, Mungu anakausha hicho kilio, hautalia tena kwa neno la kinabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unajua, na Mungu yuko tayari kukupatia haja ya moyo wako. Hallelujah. Ndio maana sasa mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Mungu hakuwazii mawazo mabaya, anakuwazia mawazo ya amani. Anasema kukupa tumaini katika siku za mwisho. Nataka nikwambie kesho yako inabadilika, pokea. Nasema kesho yako inabadilika, pokea. Kesho yako inabadilika, pokea. Kesho yako inabadilika, pokea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Biblia inasema katika Danieli, wamjuao Mungu watakuwa hodari, tena watatenda mambo makuu. Kwa sababu ya kumjua Mungu utakuwa hodari, na ukiwa hodari utafanya mambo makuu. Watu watashangaa, huyu si tunajua mdengereko, huyu si tunamjua ni mtu wa Manzese. Oh, watabaki na historia, lakini kumbe wewe ulijua na uligundua. Yesu anasema mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Anasema mtaijua kweli na hiyo kweli mlioijua itawaweka huru, tena mtakuwa huru kweli kweli. Mlima wa Moto, pokea kuwa huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mlima wa Moto tumekumbukwa na hili neno la kinabii. Amini umekumbukwa. Na ukiamini umekumbuka unaanza kucheka. Lazima Roho Mtakatifu akupe tabasamu kuonyesha kwamba tendo hilo limekwisha kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Haiwezekani ukapokea neno ukaendelea kunungunika. Haiwezekani ukapokea neno ukaendelea kuumia ndani. Nataka nikwambie neno la Mungu likiingia linakufanya unaanza kuwa na tabasamu automatically. Hallelujah. Linakufanya uwe na amani isiyo ya kawaida. Na Biblia inazungumza amani isiyo ya kawaida, anasema nakupa amani ipitayo akili za kibinadamu. Anasema itapenya akili za kibinadamu, itahifadhi moyo wako na nia yako ya ndani. Hallelujah. Hallelujah. Mtu wa Mungu ataishi kwa imani, na haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Haiwezekani. Sasa Bwana asifiwe sana. Biblia inasema